Usichoke kupanda. Kupanda ndiko kunakoamua mavuno. Naomba usikilize kauli hii, naomba uisikize na uikamate. Kupanda ndiko kunakoamua utavuna nini. Kile unachokipanda ndicho ambacho utakachokivuna. Sema amina. Kule unavyoendelea kupanda, kitakachoamuru ni majira yako. Sema haleluya. Na kuna vitu vingi tunavikosea katika ulimwengu huu na katika maisha yetu. Tunashindwa kufanikiwa, saa nyingine tunalaumu wachawi, saa nyingine tunalaumu mizimu ya babu. Unamlaumu babu yako aliyekufa, unalaumu baba yako. Kuna mizimu naona imetembea hapa. Kumbe ni kwa sababu saa nyingine tuna kopi. Naomba mniangalie wote na msikize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Saa nyingine mimi au saa nyingine wewe hapo ulipo, fulani hapo alipo, ni majira yake. Eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Mwingine ni wakati wake, ni majira yake ya kujibiwa. Wewe majira yako ya kujibiwa bado hayajafika. Saa nyingine amejibiwa, unamwona saa nyingine anajenga nyumba, labda mnafanya naye biashara mtaa mmoja. Ah, bwana fulani jirani yangu aduka fulani amejenga nyumba. Na wewe kwa haraka haraka hauzingatii kuangalia kwamba yule mtu anayejenga nyumba amefanya biashara kwa muda gani na anamtaji kiasi gani na amefanya nini kiasi gani. Unaona anza kuchukua kwenda kujenga. Saa nyingine yeye ni wakati wake, ameshafika wakati wake, yani kwenye hatima yake. Na unapokwenda kuchukua kwamba ujenge, tayari umeathiri kazi yako huku. Kumbe ilikuwa sio wakati wako wa kujenga. Labda inawezekana ulikuwa ni wakati wako wa kupanga nyumba ili baadaye ukishakaa vizuri ujenge. Naomba mnisikilize vizuri. Kipindi hiki cha utandawazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Tunavyoishi hivi, kila mmoja anaishi kwa namna ambavyo Mungu amemjalia. Mtu mwingine hajafika tu hatua, uchumi wake bado ni mdogo. Eh? Bado ni mdogo. Anaona kwa sababu vijana wenzake kila wakati wanafanyaje, wanachati kwenye simu, wana simu janja, hajawa na uwezo wa kununua simu janja. Yaani maana yake hata kama angejitahidi ingekuwa atakiwa anunue simu ya shilingi 10,000 na kitu, 25,000, lakini anakuja kutafuta, nitafuta simu kali. Sema amen. Wakati bado hujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafika, kuna wakati wa kutembea kwa mguu, lakini kuna wakati Mungu anakubadilisha utembee kwa baskeli. Wakati